Pengine haujatambua uzuri
Inaonekana kama mchana.
Eh,
wake, tena hujaitamani kwa miundo yake. Mji tulioahidiwa tunayotamani mwenzangu, bara nzuri ya Kanaani inayopendeza.
inachukua clear sana hiyo projector. Mitambo ikiweka clear, mtu akiwa mbali anaona.
Pengine haujatambua kwa uzuri wake, tena hujaitamani kwa miundo yake. Mji tulioahidiwa tunayotamani mwenzangu, bara nzuri ya Kanaani inayopendeza. Dunia tunamoishi kuna mabaya mengi, vifo, maradhi, njaa vinaongezeka. Chukua dakika kidogo, jiulize swali hili: je, kweli unatambua kuna pumziko? Dunia tunamoishi kuna mabaya mengi, vifo, maradhi, njaa vinaongezeka. Chukua dakika kidogo, jiulize swali hili: je, kweli unatambua kuna pumziko? Pengine haujatambua uzuri wake, tena
Wacha niweke utapata. Sawa.
Nilikuwa nataka kuingia mara moja kwa niwache
hujaitamani kwa miundo yake.
Sawa.
Mji tulioahidiwa
spika moja.
Iweke tu kwanza.
tunayotamani mwenzangu, bara
Nishaweka live.
Ushaweka.
nzuri ya Kanaani inayopendeza.
Eh.
Haitoi mwangaza.
Pengine haujatambua uzuri wake, tena hujaitamani kwa miundo yake.
Akiweka moja itaonekana. Akiweka moja
Mji tulioahidiwa tunayotamani mwenzangu, bara nzuri ya Kanaani inayopendeza. Pengine haujatambua uzuri wake, tena hujaitamani kwa miundo yake.
moja inaonekana.
Naweka karibia karibia tu hapa pale.
Mji tulioahidiwa tunayotamani mwenzangu, bara nzuri ya Kanaani inayopendeza. Pengine haujatambua uzuri wake, tena hujaitamani kwa miundo yake.
Panda juu ya
Mji tulioahidiwa tunayotamani mwenzangu, bara nzuri ya Kanaani inayopendeza.
Asante watu wa Mungu na watu wa eneo hili, naomba nichukue fursa nzuri na ili kwamba niweze kuwakaribisha ni kwa ajili ya mkutano wetu katika eneo hili. Kusudi la Mungu ni kwamba kipindi cha mwisho duniani watu wakapate kufikiwa na ujumbe wa mwisho duniani ambao unaandaa ulimwengu kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Na kabla sijaanza, ningependa kujitambulisha kwanza. Kwa majina ni Joelrum Mutisya, na ninashukuru Mungu kunijalia kuwa na nafasi katika eneo hili wakati kama una kipindi kama hiki, na ili kwamba tuweze kuangalia neno la Mungu.
Na ili tuweze kuangalia ujumbe wa pekee wa mwisho duniani utakaoandaa watu historia ya dunia inapofungwa, maana mambo ambayo yanaendelea duniani yanatuonyesha kwamba historia ya dunia inafungwa polepole. Lakini hapa tuko na mtumishi wa Mungu anayenisomea Biblia na ambaye alikuwa na kipindi ambacho kimetangulia cha Bible Study, ambaye kwa majina naomba ujitambulishe.
Ninajulikana kama Edward Mutinda.
Asante. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, Joelrum Mutisya na Edward Mutinda. Kwa hivyo tuko hapa ni kwa ajili ya kupeana ujumbe wa mwisho duniani. Na hivyo ujumbe si ujumbe tu, na kabla sijaanza ningependa tuombe ili tuweze kuanza. Nipe Timotheo wa kwanza 2:1. Timotheo wa kwanza 2:1, tunapoomba ili tuweze kuanza mafundisho jioni ya leo. Kwa hivyo mahali popote ulipo tunakualika, na ili kwamba tuweze kubarikiwa pamoja katika ujumbe wa mwisho duniani ambao Mungu anakusudia, na ili kwamba watu wengi wapate kuelewa na ujumbe huu. Maandiko yanasema nini?
Maandiko matakatifu yanasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Hii barikiwa. Kabla ya mambo yote, dua, sala, ndiyo. Kwa hivyo tunaomba. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa nafasi njema ambayo umetukirimia, na ili kwamba tuweze kuangalia ujumbe wa mwisho duniani unaofunga historia ya dunia na kuandaa watu wengi wanaotazamia na watakao kuwa na matumaini makuu ya kurudi kwako Kristo mara ya pili. Bwana, naomba ututumie kama vyombo vyako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nena na watu eneo hili, na ukinena hata pamoja na wale ambao wanaangalia katika mtandao. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Basi wapendwa, karibuni sana. Tunaangalia na tunaweka utangulizi ambao ni ujumbe wa mwisho duniani ambao tutakuwa tunaangalia hapa mahali hapa kwa kipindi ambacho tutakuwa hapa na Mungu ambacho atatujalia ili tuweze kuwa katika eneo hili. Ukiangalia katika kitabu ni kile cha Mathayo, ukiangalia 24 na mstari wa 45, mtumishi, utapata ya kwamba Mungu anatuonyesha ya kwamba historia dunia inapofungwa, ujumbe si ujumbe tu, hapana. Kuna ujumbe wa mwisho duniani ambao unafaa kuendea watu wote. Kitabu ni kile cha Mathayo 24, nipe mstari wa 45. Maandiko yanasema nini?
24:45 maandiko matakatifu yanasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu
Na yaseme, Yesu akauliza, je, ni nani basi yule ambaye ni mtumwa mwaminifu?
mwenye akili
Kwa hivyo ina maana ya kwamba mtumishi, kulingana na andiko hilo, inawezekana ya kwamba kunaweza kuwa na watumwa wasioaminifu, na kama si waaminifu pia hawana nini?
wasio waaminifu? Akili.
Hawana akili. Kwa hivyo maandiko yanasema mtumwa mwaminifu aliye na akili. Malizia andiko.
Inasema ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake.
Ali ili kumbe kuna chakula cha wakati, na chakula cha wakati kinapeanwa na watumishi wa Bwana ama watumwa wa Bwana waaminifu na wako na akili. Kwa hivyo mtumwa yule ambaye ni mwaminifu na ako na akili, mtumwa wa Bwana anahitajika apeane chakula cha wakati. Sasa Yesu akawa ametueleza ni nini ambacho maana yake chakula. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 4:4, maandiko yanasema Yesu akajibu akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo tunapozungumzia chakula, tunazungumzia neno la Bwana, ujumbe wa mwisho duniani, chakula cha wakati, ujumbe wa wakati. Ujumbe wa namna gani? Nipe kitabu cha Yohana 4. Yohana 4, na ukiangalia mstari wake kama si wa 20 na ngapi, 24, maandiko yanasema hivi.
Kitabu cha Yohana 4:24.
Haya,
Biblia takatifu inasema Mungu ni roho.
naam. Nipe 34 kama sijakosea, ndio hiyo.
4:34 inasema hivi,
Kitabu cha Yohana, maandiko yanasema Yesu akawaambia wanafunzi wake
Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize
gani? Ndiyo. Nini? Kitu gani?
kazi yake.
Asante. Kwa hivyo kuna kazi ambayo Yesu ametupatia ya kumaliza kipindi cha duniani, na kama vile Yesu anasema chakula chake ni kwamba afanye kazi yake aliyempeleka ili ikamaliza kazi. Na kipindi cha duniani kuna ujumbe ambao unafunga historia ya dunia na ujumbe ambao unamaliza kazi, na kazi ya Bwana ameahidi ya kwamba ataikata kwa ufupi tena kwa haki, lakini anafaa kuwa na watumwa walio na akili watakaopeana ujumbe wa mwisho duniani utakaofunga historia ya dunia kumaliza kazi, na kazi hiyo Inafungwa wakati gani? Ukiangalia Yesu alipokuwa anazungumza, nipe kitabu cha Yohana 9. Ukiangalia kitabu cha Yohana 9 na mstari wake ni wa 4, Yesu alielewa kwamba kazi inafaa kufanyika wakati gani? Soma andiko.
Inasema imetupasa. Anasema imenipasa kufanya kazi zake yeye aliyenipeleka,
Ndiyo.
maadamu ni mchana,
Kumbe kuna wakati ambapo ni mchana, usiku unakuja.
usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Asante. Kwa hivyo wapendwa, katika historia ya dunia hii kuna mchana, lakini usiku upo, na usiku unaokuja, na usiku huo hakuna mtu ataweza kufanya kazi. Kwa hivyo Yesu anataka tufanye kazi yake aliyotupeleka kungali mchana. Na kungali mchana, tunapopeana ujumbe wakati, tunafaa tupeane kabla historia ya dunia kufungwa na kabla giza kuingia duniani. Kwa hivyo kuna giza ambayo inakuja duniani na watu wengi waoni, inakuja polepole. Na wakati giza inakuja, Bwana angependa tufanye kazi yake aliyotupeleka kungali mchana. Na kazi hiyo Bwana ametuambia kwamba ni ya kupeleka ujumbe wa wakati. Ujumbe wa wakati ambapo Bwana ametukabidhi, maana ametupatia kazi na akatuambia Mathayo 24 28. Kitabu cha Mathayo 28 na ukiangalia mstari wake ni wa 18. Maandiko anasema hivi mpaka mstari wake wa 20. Maandiko anasema
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
kitu gani? Kwa hivyo kwanza Yesu akasema nimepewa mamlaka mbinguni, na akasema amepewa pia mamlaka ya duniani, na akasema nendeni, kama vile tumekuja hapa, nendeni.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi
Ndiyo. Kumbe Yesu kwanza anatuma wanafunzi na anataka mataifa yote, hata taifa la Kenya lifanywe kuwa wanafunzi wa nani?
wa Kristo.
Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hata watu eneo hili na watu walio katika nchi ya Kenya, taifa la Kenya, wanahitajika kufanyika kuwa wanafunzi wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Na hivyo kama watafanyika kuwa wanafunzi wa Kristo, inahitajika kuwa wale ambao wamefanyika tayari kuwa wanafunzi wake wafanye nini? Waende dunia mzima, mataifa yote wakayafanye kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo kama tumekubali kuwa wanafunzi wa Yesu, tuko na jukumu ya kuenda na kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, na tunaenda katika mataifa yote. Kenya ni taifa moja katika mataifa hayo, na eneo hili ambalo tuko pia ni eneo la taifa moja katika mataifa yaliyo katika dunia wanaohitajika kufika na ujumbe huu wa mwisho duniani. Ndivyo Bwana angependa na ili kwamba ujumbe huu tupeleke, na anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo akiwa na mamlaka ya mbingu na dunia, sasa anatutuma. Kwa hiyo hatuhitaji mamlaka mengine, mamlaka ya Yesu yatosha. Maana Yesu ndiye ako na mamlaka ya mbinguni na ya duniani. Na kwa sababu Yesu ndiye ako na mamlaka ya mbingu na dunia, basi Yesu anatutuma, anatuambia nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo Yesu anataka tuwafanye watu wasio wanafunzi wetu, bali wao wanafunzi wa Yesu. Malizia andiko.
Inasema mkiwabatiza kwa jina la Baba
Kwanza wakiamini, maandiko anasema tuwabatize kwa jina la Baba, Mwana.
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Malizia. Nilio, ndiyo, nini, ndiyo, hata. Kwa hivyo hapa kuna pointi ya kimataifa. Yesu amesema so long as, ama bora tu tunaenda kufanya kazi ambayo ametutuma kufanya. Amesema atakuwa pamoja nasi siku zote, hata wakati wa corona ameahidi atakuwa pamoja nasi. Amesema nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bado hatujafika ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ina maana ya kwamba hata saa hii Bwana angependa tufanye kazi yake, tupeleke injili ambayo Bwana ametutuma tufanye, ama tupeleke. Na hivyo kwa sababu Bwana ametutuma ulimwenguni, anataka ya kwamba watumwa walio na akili, walio waaminifu wapeane ujumbe wa wakati. Kwa hivyo ujumbe si ujumbe, bali kuna ujumbe wa wakati. Sasa Yesu akasema kabla historia ya dunia kufungwa, ujumbe gani wa wakati unafaa kuhubiriwa? Nipe kitabu cha Mathayo 24, nipe mstari wake ni wa 14. Sasa Yesu akawa ya kwamba anataka na ili kwamba Tuelewe kipindi cha mwisho duniani na tuelewe ujumbe gani tunafaa kupeana unaofunga historia ya dunia. Mathayo 24 nipe 14 nasema
Inasema tena habari njema ya ufalme
Yesu akasema kabla hajarudi mara ya pili, akasema tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote
itahubiriwa katika ulimwengu mzima,
kwa ushuhuda kwa mataifa yote,
na si lazima watu waamini, lakini ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kwa hivyo kabla historia ya dunia kufungwa na kabla Yesu anjarudi mara ya pili, Yesu angependa kwamba habari njema ya ufalme yale dunia mzima ikapate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapokuja. Sasa kabla mwisho wa dunia ikufika, Yesu angependa habari njema ya ufalme iendee dunia mzima. Je, habari hizi njema za ufalme tuzipate kwenye kitabu gani? Nipe mstari wake wa 15.
Anasoma 15 kwa jina la Yesu inasema, basi hapo mtakapoliona
Ubarikiwe. Yesu akasema hapo mtakapoliona lile na nani na nabii nani, malizia,
chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye
ndiyo na kwa hivyo wale ambao wanasoma kitabu cha Danieli, historia ya dunia inapofungwa, wao peke yao ndio wataweza kufahamu.
na afahamu.
Historia ya dunia inapoenda kufungwa, Bwana akasema ya kwamba kuna wale ambao watapeana ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe wa wakati. Na ujumbe wa wakati wa mwisho duniani ni ujumbe ambao unafaa kwenda dunia mzima, hata eneo hili, na unaenda dunia mzima. Ujumbe huo maandiko yanasema ya kwamba ni ujumbe ambao unafaa kutoka katika kitabu cha Danieli, na ni wale ambao watasoma kitabu cha Danieli watapata kufahamu na kuelewa. Wale ambao wataweza kusoma kitabu cha Danieli hawataweza kuelewa. Kwa hiyo hata wewe anza kupiga mahesabu mahali ambapo unaenda kanisa, mahali ambapo mchungaji anakufundisha ama mhubiri yeyote na kufundisha kitabu cha Danieli, ujue alianza kuanguka mtihani kitambo, na hata wewe huko katika mtego mkubwa wa kutokufundisha ukweli wa kipindi cha mwisho duniani. Kumbe ujumbe wa mwisho duniani unatoka kitabu cha Danieli, ndio Yesu akasema. Lakini ili tuelewe tunaishi kipindi cha mwisho duniani, Yesu anataka tuelewe ni wakati gani tunaishi. 13:11 Warumi. Tunahitajika tuelewe wakati gani tunaishi, na ili kwamba kwa wakati ambapo tutaelewa tunaishi wakati gani, tutaelewa ni ujumbe gani tunafaa kupeana. Tusipoelewa wakati, hatuwezi kuelewa ni ujumbe gani tunafaa kupeana. Nipe andiko mtumishi.
Inasema naam, tukijua wakati
Warumi 13:11 nasema naam, tukijua wakati
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
soma andiko. Kuliko. Kumbe kuna kitu ambacho kinafaa kituonyesha kwamba ukombozi wetu umekaribia, na hivyo kama ukombozi umekaribia, watu wa Mungu wanafaa kuamka kutoka katika usingizi, na wakiamka katika usingizi wanafaa kuelewa ni nini wanafaa kufanya. Bwana anasema ya kwamba na mtu kujua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia na wokovu wetu umekaribia karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Je, kuna vitu ambavyo vinafanyika vinatuonyesha kwamba wokovu wetu umekaribia? Ndiyo. Nipe kitabu kile cha Luka 21 msomaji. Luka 21, kabla historia ya dunia kufungwa, Yesu kuna mambo ambayo anatuonyesha kwamba yatafanyika ili kutuonyesha kwamba historia ya dunia inaenda kufungwa. Mtumishi, wacha nipite hiyo njia. Nipe andiko hiyo. Kitabu gani?
Luka 21:7.
Nipe 21, nipe 26. Maandiko anasema,
21:26 inasema hivi, watu wakivunjika mioyo kwa hofu.
kitabu cha Luka inasema, kumbe wapendwa, kuna kitu kitafanya watu wavunjike mioyo yao kwa kuhofia. Soma andiko.
Inasema watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu.
Twende. Nikuulize mtumishi, je, kuna mambo ambayo saa hii tunaona yanapata ulimwengu na yanafanya watu wahofie mioyo yao?
Naam. Na hata tunasubiri kujua nini itafanyika kesho.
Okay. Kumbe kuna mambo ambayo Yesu alisema tutaona yakifanyika, na haya ambayo yatafanyika yatafanya watu waanze kuhofia ndani ya mioyo yao, wapatwe na hofu, waanze kuogopa. Ndio.
Inasema na kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu,
Kumbe ni mambo ambayo yatapata ulimwengu yatakayofanya watu wahofie. Malizia andiko
kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
27.
Inasema hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu
Hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu
akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
na kwa hiyo Yesu ili akuje kwa nguvu na utukufu mwingi Pamoja na mawingu, lazima tuelewe kwamba kuna mambo tunafaa kuona duniani, na mambo hayo yanashtua ulimwengu, yanafanya watu wanahofia. Ndio maana tukiona yakifanyika tujua kwamba historia ya dunia inaenda kufungwa. Malizia andiko.
Inasema, basi mambo haya yaanzapo kutokea,
Maandiko yanasema mambo yanapoanza kutokea, ndiyo
changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu juu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
tuinue vichwa vyetu juu, Kumbe kuna wakati ambapo tunafaa kuona mambo fulani yakifanyika duniani, na mambo yanafanya watu wanahofia. Tukiyaona tujue ya kwamba Yesu amekaribia kurudi, historia inaenda kufungwa na ukombozi wetu umekaribia. Kwani ukombozi unafunuliwa wakati gani? Nipe Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Acha nipite nyanja hizo mtumishi.
Petro wa kwanza.
Hii 1:5.
Petro
Ukombozi je, maana maandiko yanatuambia kwamba tunafaa kujua wakati ya kwamba saa ya kuamka kutoka katika usingizi imekwisha kuwadia, na kwamba ukombozi wetu umekaribia kuliko tulipoanza kuamini. Sasa ukombozi tumeambiwa kwamba kile kitatusaidia kuelewa kwamba ukombozi umekaribia ni mambo ambayo tutaona yakifanyika duniani ambayo anafanya watu wanaofia. Sasa hivi watu wanaofia corona.
sana
Si hata waangalie wanadamu. Barakoa ama maski ambayo ilikuwa inavaliwa na punda mtumishi. Punda ndio alikuwa anavalishwa maski ama barakoa ili wakitembea kwa shamba sikule mahindi. Lakini sasa na nani wanavaa?
wanadamu
Wanadamu ndio wanavaa. Kwa nini? Dunia, historia dunia inaenda kufungwa na watu wana habari, watu wanahofia. Hata wafalme wa dunia wanavaa barakoa, wanahofia. Wanahofia nini? Corona. Wanahofia corona. Kabla ya corona kuja, si kuna kitu kingine ilitokea, watu wakaanza kuhofia.
kweli.
Wakaanza kuhofia Al-Shababu, Boko Haram, ISIS, walianza kuhofia. Kwa nini? Hata watu wa kanisa walianza kuhofia. Maana hata walianza kutia askari waweke nje ya gate ili wawalinde. Kwa nini wanaweka? Maana wanaanza kuhofia hata wao, na ni watu wa kanisa wanahofia. Wanaweka hata askari wa kupima, wa kuangalia watu kama wako na guruneti, kama wako na bomu. Kwa nini wanahofia? Kwa hivyo wapendwa, historia dunia inaenda kufungwa na kuna mambo ambayo yanafanyika yanatusaidia kuelewa kwamba historia ya dunia taratibu inaenda kufungwa. Na hivyo mambo haya yanapoanza kufanyika, Mungu anatuambia tuchangamke, tuinue vichwa vyetu, maana ukombozi wetu umekaribia. Swali, je, ukombozi nini kinaonyesha kwamba ukombozi umekaribia? Nipe kitabu ama ukombozi unakuja wakati gani? Petro wa kwanza 1 mstari wa 5.
Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Maandiko yanasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Kumbe ukombozi wetu unakuja wakati gani?
Inasema wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Kwa hivyo wokovu ama ukombozi unakuja wakati wa mwisho, na kwa sababu ukombozi wetu umekaribia na wokovu wetu unakuja wakati wa mwisho, ina maana ya kwamba wakati mambo yanafanyika, wakati wa mwisho umekaribia. Yaani historia ya dunia inaenda kufungwa. Na hivyo ili wanafunzi wa Yesu wapate kula wakati, walihitajika wajue ni dalili gani za kuonyesha wakati wa mwisho. Na ndio maana watu wa Mungu wakijua wakati wa mwisho unaenda kufika na wakijua ni wakati gani wanaishi, wanafaa kujua nini wanafaa kufanya kama watu wa Mungu. Nipo Mambo ya Nyakati wa kwanza 7, nipe 32. Mambo ya Nyakati wa kwanza 7, nipe mstari wake wa 32 kama sikosea mtumishi.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 12:32.
12:32, nchi hiyo barikiwa.
12:32 inasema, maandiko inasema hivi: na wana wa Isakari watu wenye akili,
Inasema wana wa Isakar. Kumbe wana wa Isakar walikuwa ni watu wenye akili, ndiyo.
watu wenye akili za kujua nyakati,
Kumbe walipokuwa na akili ama walipokuwa na hekima walijua nyakati. Malizia andiko.
kujua yawapasayo Israeli wayatende.
Kumbe wana wa Isakar baada ya kujua ni wakati gani wanaishi, walijua ni nini ambacho watu wa Mungu wanafaa kufanya. Lakini siku ya leo watu wa Mungu hawajui historia dunia inaenda kufungwa na wajui nini wanafaa kufanya. Lakini wana wa Isakar walipojua wakati, walijua ni nini ambacho watu wa Mungu wanafaa kufanya. Walielekeza kujua nini wanafaa kufanya kama watu wa Mungu. Na hivyo watu wa Mungu wanahitaji kuelewa ni nini wanafaa kuangalia kipindi cha mwisho duniani, dalili zake, nini kinafanyika ili wapate kula wakati. Maana Mungu anasema wale ambao watakosa kula wakati, anasema ni wanafiki. 16:1 kitabu cha Mathayo. Mathayo 16:1, Bwana angependa lili kwamba tuweze kuelewa ni wakati gani tunaishi. Dalili Yesu anapeana za kutuonyesha ni kipindi gani tunaishi, ili tujue kama watu wa Mungu nini tunafaa kufanya, nini hatufai kufanya. Soma andiko.
Inasema wakamjia Mafarisayo na Masadukayo,
Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wamemjia Yesu.
wakimjaribu wakamwomba aonyeshe ishara itokayo mbinguni.
Malizia.
Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga,
Yesu akamwambia nini? Wanapoangalia mambo ya kawaida, kukiwa jioni anasema kutakuwa na kianga.
kwa maana mbingu ni nyekundu.
Twende.
Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda.
Ndiyo. Soma tena. Soma.
Enyi wanafiki,
Yesu akasema, enyi wanafiki.
enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu,
Ndiyo. Kumbe wanafiki wanajua kutambua uso wa dunia, wanajua kutambua mambo ya asili.
lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua?
Ehe. Ehe. Amu. Kumbe katika kila kizazi kunakuwa na ishara za kizazi hicho ama cha zama hizo ama zamani hizo. Sasa zamani zetu wanafunzi wa Yesu waliuliza kwa niaba yetu, wakitaka kujua kabla historia ya dunia kufungwa nini kitafanyika, kutuonyesha kwamba historia ya dunia inaenda kufungwa na mwisho inaenda kufika. 24 Mathayo, ndipo mstari wa 3 inasema,
Inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzaituni,
wakati mmoja Yesu alipokuwa ametulia katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
kitu gani? Ndiyo. Sasa wakamuuliza Yesu, je, mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Na kwa hivyo naona, kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walitaka kujua ni nini dalili ya kuja kwa Yesu na ni nini dalili ya mwisho wa dunia. Kwa hivyo ina maana ya kwamba dunia hii iko na mwisho wake, na kuna dalili zinafaa kutuonyesha kwamba historia ya dunia inaenda kufungwa. Dalili moja, Yesu akasema hapo hapo Mathayo 24, na ukianza mstari wake nipo wa 6,
Kitabu cha Mathayo 24:6 inasema, nanyi mtasikia habari za vita
inasema Yesu akasema moja ambao watu watasikia, akasema mtasikia habari za vita na matetezi ya vita.
na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe,
Ndiyo. Yesu akasema angalieni msitishwe.
maana haya hayana budi kutukia.
Kwa hiyo mambo ya vita na matetezi ya vita lazima yakuwe duniani. Ndio maana unasikia mambo ya Al-Shababu, Al-Qaida, Boko Haramu. Ndio maana unasikia mara wapi kule Marekani wanaenda kushambulia wapi. Mambo hayo yanatuonyesha kwamba historia dunia inaenda kufungwa. Ndio maana unasikia mara kule Uganda wakati uchaguzi unaelekea, unasikia watu wanapigana. Ndio maana unasikia mali kama kule Iraq, Iran, unasikia watu wanapigana. Ndio maana unasikia kama kule Russia ati watu wakapigana wakati fulani. Inaonyesha kwamba historia dunia inaenda kufungwa kwa sababu tutasikia vita na matetezi ya vita. Lakini Bwana anatuambia ule mwisho bado, hayo hayana budi kuwako duniani. Kwa hivyo hayo lazima yatokee kabla Yesu hajarudi mara ya pili, na kabla historia ya dunia kufungwa kutakuwa na vita na matetezi ya vita, Yesu akasema. Sasa ya pili ambayo Yesu alisema, endelea hapo kusoma, maandiko yanasema
Inasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
taifa litaondoka kupigana na taifa.
na ufalme kupigana na ufalme.
Malizia.
Kutakuwa na njaa
Kwanza akasema pointi ya pili ya kwamba kutakuwa na njaa.
na matetemeko ya nchi.
Asante. Kwa hivyo kutakuwa na njaa na pia kutakuwa na matetemeko ya nchi. Unajua mtumishi, juzi tu pale mahali ambapo kunaitwa kule upande wa Nyanza, unajua tetemeko limetokea huko, watu walikuwa wanashtuka kushtuka.
Naam, kweli.
Hapa Kenya tu juzi, si kitambo, tulikuwa na mkutano wa injili pale Nairobi. Sasa tetemeko la nchi lilitokea kule, sasa watu walishtuka. Wapendwa, naomba niwaambie kwamba matetemeko ya nchi yatakuwa duniani kabla Yesu hajarudi. Na hiyo si tetemeko la kwanza, kumekuwa na matetemeko mengi, lakini nadhihirisha kwamba historia inaenda kufungwa. Pia kutakuwa na njaa. Unaona hao watu, angalia vile wamekaa. Kutakuwa na njaa duniani, kutakuwa na dhiki. Ndio maana unaona njaa, dhiki, matetemeko ya ardhi yako duniani, na maandiko yanatuambia mambo hayo lazima yatokee duniani kabla Yesu hajarudi mara ya pili, kabla hajarudi mara ya pili. Ndio maana unaona mambo kama haya yanatokea, unaona mafuriko, matetemeko ya ardhi, unaona kama hiyo. Watu wengi hawajajua kwamba tunaishi historia inaenda kufungwa, na mambo ambayo yanafanyika yanatuonyesha kwamba kipindi cha duniani mambo haya lazima yafanyike kutuonyesha kwamba Yesu amekaribia kurudi.
Naona vile tetemeko hilo la ardhi linafanya mpaka watu wanatoroka. Kwa nini? Ina maana ya kwamba dunia ambao watu wanafikiri inakaa milele haikai milele, hapana. Ukiona watu wameanza kuhofia mpaka wanaogopa mpaka corona, wanaogopa mpaka Al-Shabaab, Al-Qaeda, wanahofia mpaka wafalme wa dunia wanahofia, ujue si mchezo. Dunia inaenda, historia dunia inaenda kufungwa, na Bwana angependa watu wake wapate kuwa tayari, wajue ujumbe wa mwisho duniani unafaa kupeanwa, na ili kwamba historia dunia inapofungwa watu waelewe ujumbe wa mwisho duniani. Lakini wale ambao wamekabidhiwa ujumbe wa mwisho duniani, Bwana anapoambia waamke na kupeana ujumbe huo, wao wanaendelea kulala tu, hawataki kupeana ujumbe. Wataanza kupeana visa sababu ati huu corona. Na Yesu alisema ati nitakuwa pamoja nanyi siku zote, hata siku za corona alijua itakuwa, na akasema nitakuwa pamoja nanyi hata wakati wa corona, na nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Unajua Bwana ndiye anashikilia dunia hii. Unajua hata askari asipomtegemea Bwana anafaa jua ya kwamba Bwana ndiye anatulinda, na hata yeye asipotegemea Mungu wa mbinguni, hata yeye anafaa kuwa anahofia sana maisha yake, anafaa kuwa anahofia sana. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, anataka watu wote wafikiwe na ujumbe wa mwisho duniani, hata askari hao ambao wanalinda dunia. Lakini dunia hii inalindwa na malaika. Ukiangalia watu wa Mungu wanalindwa na malaika. Ukiangalia kitabu ni kile cha Zaburi. Nipe Zaburi, ama ulikuwa wapi? Soma hiyo kwanza, ulikuwa.
Wafalme wa Pili 6:16.
Barikiwa, twende.
Wafalme wa Pili 6:16 inasema hivi.
Inasema
Inasema akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi
usiongope. Angalia, akamwambia usiongope maana walio pamoja nasi.
ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Malizia.
Inasema akamjibu Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona.
Ndiyo. Akamjibu nini? E Bwana, nini? Atumfungue macho yake. Ndiyo.
Bwana akamfumbua macho yake yule mtu.
Sasa yule mtu alipofunguliwa macho yake, nini aliona?
Inasema naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Nini? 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 Ndiyo. Okay, kumbe watu wa Mungu wanalindwa mpaka na jeshi la mbinguni, wanazunguka watu wa Mungu. Hao ni kina nani walio mpaka na farasi na wako na mpaka magari ya vita? Hao ni kina nani? Nipe sasa Zaburi. Nipe Zaburi.
68.
Haya.
Zaburi 68.
Haya.
Zaburi 68:17 inasema magari ya Mungu ni 20,000 elfu elfu, Bwana yumo kati yao, kama katika Sinai, katika patakatifu.
Haya, barikiwa, ndio hiyo. Twende. Twende. Ndio. Asante. Kwa hiyo Bwana anakuwa pamoja na watu wake na anakuwa pamoja na watu wake kuwalinda. Kwa hivyo watu wa Mungu hawafai kuhofia hata wanapopeana ujumbe wa mwisho duniani. Hawafai kuhofia. Na hata wale ambao walishikwa wakawekwa ndani, Bwana aliwatetea na kuwashindania, kama kina Paulo, kina Sila, bora wanapeana ujumbe wa mwisho duniani na ujumbe wa kweli. Bwana ameahidi atakuwa pamoja na wao. Na hivyo wapendwa, historia dunia inaenda kufungwa, watu wanahofia, kila mtu anahofia. Maana historia dunia inaenda kufungwa. Unajua ni kwa nini watu wanahofia? Na nini kinafanyika duniani? Kwa nini watu wanakaa wakihofia nini kinafanyika duniani? Ukiangalia kitabu ni kile cha Isaya 24, ndio nzuri. Isaya 24 na ukianza mstari wake ni wa 5. Maandiko yanatuonyesha kwamba dunia hii si salama. Hata wale ambao wanafikiria tunakaa dunia hii milele, hatukai milele. Sasa hiyo ndio point nataka ushike, na ndio maana watu wa Mungu wanahitajika wapeane ujumbe kwa haraka, uende kwa haraka duniani. Haijalishi kuna corona ama hakuna corona. Bwana angependa ujumbe uende kwa haraka. Uende kwa haraka na ufikie watu wengi. Soma andiko hiyo mtumishi.
Inasema hivi Isaia 24:5.
Barikiwa. Nipe kwanza 24, nipe 19. Barikiwa.
24:19 kitabu cha Isaia.
Twende
Tunasoma kitabu cha Mungu inasema dunia kuvunjika inavunjika sana,
mpaka 20. Maandiko yanasema dunia hii ambayo unaona tunakalia, maandiko yanasema kuvunjika inavunjika sana,
dunia kupasuka imepasuka sana,
na dunia kupasuka inapasuka sana. Twende.
dunia kutikisika imetikisika sana.
Na ndio maana unaona dunia hii Haikai milele. Maandiko yanasema inatikisika tena sana,
Dunia inalewalewa kama mlevi,
na dunia inaenda kulewalewa, inaendelea kulewalewa kama mlevi. Malizia,
nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wake na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo inasema nayo itaanguka, wala haitainuka tena.
twende. Mzigo wa nini? Uta nayo ita wala ndiyo. Kumbe dunia inaenda kuanguka. Dunia ambayo watu wanafikiri itakaa milele, haikai milele dunia hii. Dunia iko na mwisho wake na inaenda kuanguka, wala itainuka tena. Mambo ambayo ni duniani yanatuonyesha kwamba historia dunia inaenda kufungwa kabisa na dunia inaanguka na itainuka tena. Unajua ni kwa nini inaenda kuanguka? Ni kwa sababu ya mzigo wa dhambi. Gani? Ukiangalia, ukisoma Yohana wa kwanza, usisome 3 na mstari wa 4, maandiko yanasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa maana dhambi ni uasi. Sasa ukiangalia kitabu cha Isaya ni uasi wa nini? 24, nipe mstari wa 5.
24:5 kitabu cha Isaia.
Barikiwa.
Dunia imetiwa unajisi
Dunia hii imetiwa na unajisi.
kwa watu wanayokaa, kwa maana wameziasi sheria,
Twende. Wamefanya nini? Kumbe inaangushwa na dhambi, kwa maana watu wameasi nini? Malizia andiko.
wameibadili amri,
Nini? Kuna amri ya Mungu ambayo aliamua kubadilisha nini?
wamelivunja agano la milele.
Na hiyo amri ambayo dunia imeamua kukataa na ikafanya wakatae sheria za Mungu, ndiyo inafanya dunia hesabu ya kwamba imetenda dhambi na inaenda kuanguka. Ndio maana dunia imeingiwa na laana. Soma mstari wake wa 6.
Inasema ndiyo sababu laana imeila dunia hii,
Twende. Kumbe ndio maana laana iko duniani. Soma andiko.
na hawa wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Unaona wale ambao wanakaa duniani wanaonekana kana kwamba wako na hatia, wananchi wa kawaida.
Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Nini? Twende. Ndio. Unaona watu waliosalia wakawa wachache tu. Malizia andiko.
Inasema divai mpya inaomboleza.
Ndio. Tulia. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba dunia hii ambayo tunakaa inaenda kuanguka, na dunia hii watu wanaishi kwa hofu, na dunia hii iko na mambo mengi ambayo yanafanyika kutuonyesha kwamba historia inaenda kufungwa, lakini watu wengi wana habari. Rudi kitabu cha Mathayo 24, na ukiangalia kitabu cha Mathayo 24 na ukiangalia mstari wake ni ule wa 4 mpaka mstari wake ni wa 5. Maandiko yanasema hivi, sikia dalili nyingine ya kutuonyesha kwamba historia ya dunia inaenda kufungwa. Maandiko yanasema hivi.
Inasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Nini? Ndiyo. Kumbe kipindi cha duniani kutakuwa na udanganyifu. Kutakuwa na udanganyifu. Yesu akasema angalieni mtu asiwadanganye. Malizia andiko.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Kuna wengi ambao watakuja kwa jina la Yesu, watakuja kwa jina la Shetani, watakuja kwa jina la Yesu wakisema mimi nao.
wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Kwa hivyo tunafaa tujihadhari kama Wakristo, tunafaa tujihadhari na udanganyifu kipindi cha duniani, maana kipindi cha duniani kutakuwa na udanganyifu mkubwa. Na Yesu akasema atakaodanganya watu watakuja kwa jina lake, hawatakuja kwa jina la Shetani, watakuja kwa jina la Yesu, nao watadanganya watu wengi. Sasa mbinu gani? Ni kina nani hao ambao wanadanganya watu wengi na wanakuja kwa jina la Yesu? Mstari wa 11 inasema, barikiwa.
11 inasema hivi, na manabii wengi wa uongo
Kumbe ni manabii. Kumbe hao manabii ni wa uongo tena.
watatokea na kudanganya wengi.
Kumbe watatokea duniani manabii wa uongo, wahubiri wa uongo watatokea duniani na watakuja kwa jina la Shetani, wanakuja kwa jina la nani? La Yesu, nao watadanganya watu wengi. Kwa hivyo kipindi cha duniani, mhubiri si mhubiri. Hata ukisikia mtu akiitwa majina makubwa makubwa, mhubiri si mhubiri, ujue hivyo. Kwa nini? Maana duniani kutakuwa na udanganyifu, na watakao kuja watakuja kwa jina la Yesu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya watu wengi, na watakuwa ni manabii, ni wahubiri. Sasa hao wahubiri watatumia mbinu gani? 24:24 Mathayo inasema,
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
maandiko yanasema watatokea makristo wa uongo, tena watatokea manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa
kumbe watatoa miujiza mikubwa, na tena watakuja na maajabu kama hata.
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Na ndio maana unaona manabii wa uongo wametokea duniani, nao manabii wa uongo wanafanya maajabu, miujiza ya uongo ili wapate kudanganya, ikiwezekana hata wateule wa Mungu wadanganyike.
Lakini tunashukuru ya Mungu ya kwamba kuna wale ambao watasimamia ukweli watadanganyika. Lakini hapa kuna hatari kubwa hata ya wale ambao wanajidai kwamba ni watu wa Mungu kudanganyika na manabii wa uongo, kama huyu ambaye alifanya watu mpaka wakakula nyasi. Yaani anafanya maajabu na muujiza wa kufanya watu wakula nyasi akiwaambia ni chakula cha mbinguni. Mtumishi, haya mambo tutakuja kuangalia kwa undani vizuri tu.
Kweli.
Leo ni utangulizi ya kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo ni la duniani. Leo tunaweka utangulizi wa unabii ambao tutakuwa nao hapa. Watu waelewa kwamba wakati historia dunia inaenda kufungwa, kuna mambo ambayo yanafanyika ya kutuonyesha kwamba ona hao watu wanalia kama mbuzi, wanataka kwenda kula nyasi, maana wameambiwa na pasa ya kwamba watapewa chakula kutoka mbinguni, na wakaambiwa kwamba ni muujiza wanafanyiwa. Kumbe anatupia mapepo ya mbuzi waenda wakakula nyasi. Angalia tu anaenda kula nyasi. Ni vile saa hii hatujaweka kebo ya sauti, lakini kuanzia kesho tutaanza, kila kitu itakuwa sawa. Tutaweka kila kitu itakuwa sawa. Angalia. Sasa hii ni nyasi na mhubiri fulani, hii ni TV, hii si mambo, hii ni TV. Hii ni TV, inaitwa KTV. Sasa hii TV, angalia pasta fulani ambaye anajiita nabii wa Mungu amenaswa. Amenaswa katika kanisa lake akiwa anawafanyia muujiza ya kwamba waenda wakule nyasi, na wakakulisha nyasi. Si unaona vile wanakula nyasi? Wanatafuna kama chakula tu, ni kama githeri wanakula. Sikupenda kwao, wamerogwa na pasta, lakini wao ukiwauliza watakwambia tumeingizwa roho na pasta. Sasa maandiko yanasema kutakuwa na udanganyifu kipindi cha mwisho duniani, lakini Bwana maana anatupenda, anatahadharisha, anatuambia manabii wa uongo watakuwa duniani. Sasa manabii wa uongo na mambo ambayo yanafanyika duniani, je, ni kusudi la Mungu yawe? Hapana, ni uasi ulio duniani, na kwa sababu watu wanakataa kweli, ndio maana Mungu anaruhusu mambo kama yafanyike. Yaletwa na nani? Ukiangalia katika maandiko utapata kwamba kama kuna manabii wa uongo, nani mwenye uongo? Nani akakuja na uongo? 8:44 kitabu cha Yohana, mtumishi.
8:44.
8:44 kitabu cha Yohana. Barikiwa sana mwalimu wangu. Maandiko yanasema, inasema
Inasema hivi. Inasema hivi 8:44.
ndiyo,
Kitabu cha Yohana inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
ubarikiwe. Yesu akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ndizo
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
wala maana Kwa nini usema
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo
ndiyo ni kwanza shetani Ibilisi ni mwongo.
na baba wa huo.
Kwa hiyo wewe unafikiria manabii wa uongo baba yao ni nani? Ni shetani. Baba yao ni shetani, ndiye aliyekuwa malaika mkubwa kule mbinguni, lakini akawa na ajenda za kuamua kuangusha dunia, na ajenda ambazo alikuwa nazo wakati Mungu aliumba dunia vizuri tu, na maandiko yanasema hivyo, by the way mtumishi.
Naam.
Mungu hakuumba shetani by the way. Ukisoma Mwanzo 31, Mwanzo 1 na ukiangalia mstari wa 31, maandiko yanasema Mungu chochote ambacho aliumba kilikuwa kinapendeza kabisa. Hata mwanadamu alikuwa anapendeza, dunia ilikuwa inapendeza, na chochote ambacho Mungu aliumba. Mwanzo 1:31 inasema
Inasema hivi, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana
na ni kumbe Mungu chochote ambacho alifanya kilikuwa ni chema.
sana
Kwa hivyo Mungu aliumba vitu vyote vilikuwa vyema, na kila kitu ambacho Mungu aliumba kilikuwa ni chema sana. Lakini dunia hii inaonekana kana kwamba iko na laana kipindi cha duniani. Kwa nini? Maana shetani amefahamia dunia, ameleta hata manabii wa uongo, ametangaza dunia, wakatata sheria za Mungu, kwa sababu kuna amri ya Mungu ambayo tutakuja kuangalia ambayo ilibadilishwa, na kwa sababu ya sheria hiyo ama amri hiyo kubadilishwa, wanadamu wanatembea duniani kama vipofu wakiwa wamekataa sheria za Mungu kwa sababu ya amri moja ambayo ilibadilishwa. Na kwa sababu hiyo manabii wa uongo wameinuliwa duniani, maana hawana kweli, wako na uongo. Wanaposema uongo wanasema iliyo yao wenyewe, maana shetani pia anasema uongo, anasema iliyo yake mwenyewe, asemi ile ya Mungu, asemi ukweli, maana ni mwongo.
wenyewe.
Mtumishi, kwani ukweli ni nini? Yohana 17 na mstari wake ni wa 17, maandiko anasema hivi,
17:17 Yohana inasema, watakase kwa ile kweli, neno lako
wa malizia, ndio.
ndiyo kweli.
Asante. Kwa hiyo neno la Mungu ndio kweli, lakini shetani anachukia ukweli, anachukia neno la Mungu, hapendi ukweli ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu kweli tena ni nini? Ukisoma kitabu cha Zaburi, ukisoma 119 na mstari wake ni wa 142, 119 142, maandiko anasema haki yako ni haki ya milele Na sheria yako ni kweli. Kumbe pia shetani hapendi kweli ambayo ni sheria ya Mungu. Pia ukisoma Yohana 14 mstari wa 6, maandiko anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
kweli na uzima.
Kwa hivyo Yesu yani shetani apendezwi na Yesu ambaye ni kweli. Kwa hivyo kuna vitu tatu ambavyo shetani anachukia. Ya kwanza ni neno la Mungu ambalo ni kweli. La pili, sheria za Mungu ambazo ni kweli, na anachukia pia Yesu ambaye ni kweli. Vitu tatu. Na ndio maana shetani anaelekeza dunia kukataa moja ya hizo vitu tatu ambazo tumetaja. Maana shetani anajua ya kwamba ukidai unamwamini Yesu lakini umekataa neno lake, unadai kwa mdomo lakini umekataa neno lake, anajua amekunasa. Shetani anajua ukidai kumpenda Yesu lakini umekataa sheria zake, anajua amekunasa. Shetani anajua ukidai kushika amri za Mungu ama sheria za Mungu lakini umekataa kumwamini Yesu, anajua amekunasa. Ndio maana hizo mbinu anatumia kudanganya dunia, aidha akatae kitu moja katika hizo vitu tatu. Anajua ukikataa moja ndivyo umeanguka mtihani. Lakini Yesu angependa tushike zote. Mtumishi, si usome Ufunuo 14:12. Ufunuo 14:12. Na ile shetani hili afukuzwe kutoka mbinguni, alifukuzwa kwa sababu alikuwa na ajenda za kukataa kweli za Mungu. Soma 14:12 Ufunuo. Inasema
Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hapa ndipo penye subira watakatifu. Watakatifu wa Mungu anafanya nini?
hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na kwa hivyo anashika vitu mbili, wako na amri za Mungu na wako na imani ya Yesu. Lakini shetani huyu akaamua kukataa amri za Mungu na kukataa kumwamini Yesu. Na hivyo kwa sababu hiyo shetani anataka ateke dunia, aidha ukatae amri za Mungu ama ukatae kumwamini Yesu upotee duniani. Kwa hivyo shetani akawa ni mwongo na baba wa manabii wa uongo na watu wote ambao ni waongo, ambao hawataki kweli za Mungu, hawataki ila Yesu, hawataki neno la Mungu, hawataki amri za Mungu. Na hivyo wanapokataa ukweli wanakubali madai ya shetani. Lakini shetani alikuwa na ajenda, na ajenda hizi ndizo anataka kueneza duniani kipindi cha duniani kabla historia ya dunia kufungwa. Na ndio maana unaona shetani anaelekeza dunia katika uasi, ile dunia ingia katika laana, na laana ambayo iko duniani itafanya dunia ianguke na itainuka tena. Nipe kitabu ni kile cha Isaya 14, nipe 12. Je, shetani kwani alikuwa na ajenda gani? Nipe andiko msomaji.
14:12 inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe mwana wa asubuhi,
Inasema ewe, maandiko anasema ewe mwana wa asubuhi,
jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
ewe, anaitwa Lucifer ndiye ameangusha mataifa. Twende.
Nawe ulisema moyoni mwako.
Na ukitaka kuelewa ya kwamba Lucifer ama shetani ndiye ameangusha mataifa, si ukisoma Ufunuo 12 itakusaidia. Mstari wake ni wa 9. Maandiko anasema yule njoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, anayedanganya ulimwengu wote. Kwa hivyo shetani ndiye anadanganya ulimwengu na mataifa kuyaangusha. Soma andiko, alikuwa na jina gani? Twende.
Inasema hivi 14:13 Isaia, nawe ulisema moyoni mwako,
Shetani alikuwa na ajenda hizi, ama malaika Lucifer kabla ya kufanyika kuwa shetani alikuwa na ajenda hizi. Akasema ndani ya moyo wake,
nitapanda mpaka mbinguni,
mmoja akasema nitapanda mpaka mbinguni.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Kumbe Lucifer, malaika Lucifer ako na kiti, kumbe shetani ako na kiti chake, ndiyo.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Na akasema ili afaulu, kiti chake ataweka juu ya mlima wa mkutano. Unajua maana ya mlima ni kanisa. Hiyo ni Isaya 2:2. Maandiko anasema na mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya vilima vyote, na mataifa yote atauendea makundi makundi. Watasema njooni tuende katika mlima wa Bwana, katika nyumba ya Mungu wa Yakobo. Kumbe mlima maana yake kanisa. Sasa shetani akasema ili nifaulu, kiti changu nitaweka ndani ya kanisa ili nifaulu. Kumbe shetani alidai kuteka masuala ya kidini, ataingilia masuala ya dini. Soma andiko.
Inasema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
Nitaketi juu ya mlima mkutano.
katika pande za mwisho za kaskazini,
Nitaanza kukuonyesha kesho. Je, upande wa kaskazini mahali shetani aliamua kuweka kiti ni wapi? Na alisema ataweka kanisani, atatawala masuala ya kanisa, masuala ya dini. Soma andiko.
nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu.
Sasa Mungu ni muumbaji, Mungu anadai kuabudiwa. Sasa shetani akadai pia anataka aabudiwe kama Mungu. Kwa hivyo shetani alipokuwa mbinguni Alikuwa na ajenda za kutaka kufanana na Mungu. Mungu ambaye ako na kiti chake, shetani hata yeye akasema hata mimi niko na kiti changu. Kwani maana ya kiti ni nini, mtumishi?
Kiti. Kiti.
Nipe Zaburi. Nipe Zaburi 103, nipe 19.
Zaburi 103.
Mstari wa 19. Je, kiti ni nini? Sasa angalia, Lucifer alikuwa na mpango wa kutawala masuala ya kidini, masuala ya kikanisa. Lakini ili atawale akasema ako na kiti. Unajua maana ya kiti ni ufalme. Maana viti ni viwili, mtumishi. Si usikie maandiko anasema
Inasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni.
kumbe Bwana ako na kiti na Lucifer ako na nini?
Kiti.
Anadai ako na kiti. Soma andiko.
Inasema na ufalme wake.
Kumbe kiti maana yake ni nini?
Ufalme.
Ni ufalme, yani serikali. Yani kiti maana yake ni serikali ama ufalme. Si nilikwambia mapema. Kumbe Lucifer alidai kuwa na kiti, yani ufalme wake, na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Vyote.
Kwa hiyo Lucifer alidai kutawala dunia kama vile Bwana ako na kiti chake, ufalme wake ambao unatawala dunia mzima na unatawala mbinguni na duniani. Lakini Lucifer shetani akadai hapana, hata mimi naweza anzisha serikali yangu, na akadai anataka kuwa na serikali kama Mungu, na akadai kuanzisha serikali yake, na hiyo serikali akasema ataingiza ndani ya kanisa. Okay, kumbe shetani alidai kutawala masuala ya kiserikali na masuala ya kikanisa. Yaani shetani kipindi cha duniani anataka kuleta mambo haya pamoja mawili, anataka kuleta serikali za dunia pamoja na kanisa, ama mambo ya dini pamoja. Na hata una ushahidi au hauna habari ya kwamba dini zote zinataka kuletwa pamoja na shetani na serikali zote zinaletwa pamoja na shetani. Nitakuonyesha hiyo kabla hatujamaliza hapa. Mimi naweka utangulizi tu nikuonyeshe nini kinaendelea duniani. Leo tunaweka utangulizi, kesho tunaanza ujumbe rasmi hapa mtumishi. Leo tunaweka utangulizi watu waelewe kwamba dunia hii itaendelea sana vile watu wanafikiria, mtumishi.
Kweli.
Dunia iendelee sana. Kwa hiyo shetani alidai kwamba atakuwa na serikali, na serikali pia atadai ya kwamba serikali yake itashikana na ya kanisa pia. Atashikana na kanisa. Kumbe shetani alidai kuteka masuala ya dini na masuala ya kisiasa. Ndiyo shetani alidai. Sasa alipodai alifukuzwa mbinguni, Ufunuo 12:7. Ufunuo 12:7. Na kwa sababu amefukuzwa kutoka mbinguni, angalia maandiko yanatuonyesha kwamba shetani kwa sababu amefukuzwa kutoka mbinguni anataka kuharibu dunia. Si usome andiko
12:7 inasema kulikuwa na vita mbinguni.
hii, twende. Sasa shetani aliyekaa mbinguni na alikaa karibu na amri za Mungu na alifunika, utaenda kusoma wakati wako kitabu cha Ezekieli 28 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Maandiko yanatuonyesha kwamba malaika Lucifer alikuwa mbinguni na alikuwa ni kerubi anayefunika. Alifunika nini? Ukisoma kwa wakati wako kitabu cha Kutoka 25 na mstari wa 20, alifunika sanduku la agano la Mungu, na ndani ya sanduku la agano la Mungu kuna amri 10 za Mungu. Hiyo ni Danieli, na Yesu alisema hili tusiingie katika mtego wa shetani, tuwe na Biblia na tusome kitabu cha Danieli, mtumishi.
Naam.
Sasa ukiangalia kitabu ni kile cha Mathayo, sikupenda kwao 24, ndipo mstari wake ni ule. Kwa nini watu siku ya leo wanaenda mpaka kanisani hawana Biblia, wanangojea enda wakasomea Biblia kanisani? Biblia wabebi hata kanisani, wengine wanaenda hata kanisani anaenda na gazeti, unashangaa huyu. Hii Biblia asomi, mwingine amepewa ka Biblia kandogo kanaitwa Gideon's Bible. Akana Danieli, akana Agano la Kale. Na Yesu anatuambia tusome kitabu cha Danieli. Kwani Danieli inapatikana Agano Jipya? Hapana. Nipe andiko hiyo, nipe kitabu kile cha Mathayo 24, nipe mstari wake wa 10 na ngapi? 12.
24:12 inasema na kwa sababu ya kuongezeka maasi
Inasema Yesu akasema kwa sababu ya kuongezeka maasi. Kumbe maasi itakuwa duniani. Kwa sababu ya kuongezeka maasi utatulia.
upendo wa wengi utapoa.
Wewe unajua ni kina nani upendo wao utapoa? Unajua ni kina nani? Maandiko amesema ni wewe. Amesema upendo wa wengi utapoa. Unajua ni nani wanaitwa wengi katika Biblia? Enda kitabu cha Mathayo 7. Angalia walio wengi ama wale ambao wanaitwa wengi katika Biblia ni kina nani? Nipe Mathayo 7 anze 21. Kumbe maandiko yanasema kuna dalili nyingine ya kutuonyesha kwamba historia dunia inafungwa na ni upendo wa wengi kupoa. Au wengi ni kina nani ambao upendo wao unapoa? Nipe 7 na mstari wa 21 kitabu cha Mathayo. Naelekea kumaliza. Maandiko yanasema
Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana,
hatakaingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
twende, lakini ni yule ambaye anafanya mapenzi ya Baba yangu. Na unajua kupeleka hata injili ni mapenzi ya Baba wa mbinguni. Amesema tupeleke injili. Usipopeleka na unadai kwamba ni Mkristo na hata usapoti kazi ya Mungu, upeleke kazi ya Mungu, upeleke ujumbe, ujua kwamba kuna kazi ya Mungu hujajua ya kwamba inafaa kufanyika. Soma andiko.
Inasema wengi,
Hiyo ni mapenzi ya Mungu, anataka dunia mzima watu wasikie ujumbe wa kweli. Soma andiko.
inasema wengi wataniambia siku ile,
Wengi. Okay, kumbe ni wengi. Kina nani? Hao wengi ni wale ambao atakuja kumwambia Yesu siku ile.
wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Twende. Bwana, Bwana. Kumbe hao ambao wanaitwa wengi ni wale ambao wanajidai kwamba ni Wakristo, tena wako na unabii. Wanasema walitoa unabii kwa jina la Yesu.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Kumbe walitoa pepo, kumbe ni Wakristo. Kumbe wengi ni Wakristo wanaojidai kufanya unabii kwa jina la Yesu, wanadai kutoa pepo kwa jina la Yesu, wanadai kufanya miujiza kwa jina la Yesu. Malizia andiko.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Ndiyo
Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
dhahiri. Yesu atawaambia sikuwajua nini?
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ondokeni kwangu. Okay, kumbe watu wa kanisa, watu ambao wanajiita Wakristo, wanajidai kwamba ni Wakristo, wengine hata wanafanya unabii, wengine wanafanya miujiza, wengine wanadai kutoa pepo. Maandiko yanasema wakati ule wengi watakuja kwa Yesu wakisema, Bwana, Bwana, je, kwa jina lako hatukufanya hivi, hatukufanya hivi? Kwa hiyo watamletea kazi ambazo alifanya, lakini kumbe alikuwa anatenda maovu, kwa sababu upendo wa wengi utapoa. Yaani upendo wa Kristo utapoa. Na ndio maana unaona Wakristo wengi, hata wale walio katika kanisa la Mungu, upendo wao umepoa, umerudi chini. Unajua nini kwa nini umepoa? Ukiangalia kitabu ni kile cha kitabu ni cha Timotheo. Nipe Timotheo. Hiyo ni dalili nyingine ya kuonyesha kwamba historia ya dunia inaenda kufungwa na watu wanatembea kama vipofu, hawajui kwamba upendo wa watu wengi unapoa. Hata wale ambao wanajidai kwamba ni watu wa Mungu, upendo wao umepoa. Kwa njia gani? Timotheo wa pili, nipe 3:1.
Timotheo wa pili 3:1
Na ubarikiwe sana mwalimu wangu,
inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho
ya kwamba kama hizi ambazo tunaishi siku za mwisho
kutakuwako nyakati za hatari.
ni nyakati ambazo zitakuwa ni za hatari. Si hata ni shahidi ya kwamba tunaishi nyakati za hatari?
Kwa hivyo mwalimu wangu, si za amani.
Ndiyo, soma andiko.
Kwa hivyo tukiona hatari tunajua ni siku za mwisho.
Tunajua kabisa ni siku za mwisho.
Kwa hivyo tusipoona hatari tunajua siku za mwisho hazijakaribia.
Hazijakaribia.
Kwa hivyo hatari ni baraka.
Ni baraka inatusaidia kuelewa wakati wa mwisho umekaribia,
Inasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
ya kwamba kama hizi ni nyakati za hatari. Je, wewe unafikiria si nyakati za hatari? Kama mtu ama kijana anaweza amua atoke shuleni aende akauwe baba yake, auwe mama yake, auwe hata wafanyikazi. Je, si nyakati za hatari? Je, si nyakati za hatari aje? Kama mtu anaweza amua kuua mume wake na uwe watoto na ajiue, ni nyakati za hatari. Soma mtumishi.
Pia unajua mwalimu, ni nyakati za hatari kuliko mtu aombee mkutano aende kwa polisi kusema ifungwe. Unaona, ni nyakati za hatari.
Ni nyakati za hatari.
Inasema maana watu
Hebu kidogo niseme pointi ya kimataifa hapa mtumishi. Umenikumbusha kitu. Unajua katika Biblia hakuna mtu yeyote wa Mungu, awe ni nabii ama awe ni mtume ama Yesu mwenyewe, hakuna hata mmoja ambaye alienda kwa police station akaenda kushtaki akasema enda usimamishe mkutano. Hayuko. Petro hawajaifanya hivyo, Yohana hakufanya hivyo. Lakini kabla hajaongoka mioyo yao, unajua alifanya nini? Mitume, baadhi ya mitume wa Yesu walipata watu wakihubiri kwa jina la Yesu na wakifanya miujiza kwa jina la nani?
la Yesu.
Walifanya nini? Wakawakataza. Unajua Yesu aliwaambia nini? Walienda wakamwambia Yesu, unajua Bwana, tumepata watu wakifanya kazi kwa jina lako, tukawakataza. Unajua Yesu aliwaambia nini? Aliwaambia msiwakataze. Kwa hiyo hata Yesu hakukataa watu wakihubiri kwa jina lake, na hakukataa na kusema hao ambao wanahubiri na wako pamoja na sisi.
Lakini wanahubiri kwa jina langu, waende wasimamishe mara moja. Hakusema hivyo. Sasa naomba unisikize kwa makini, maana shetani anataka kutumia watu ambao hawajui watu wa Mungu wanafaa kuwa na tabia gani. Anataka kutumia watu hata wa kanisa kufanya kazi ya shetani badala ya kukubali kazi ya Mungu. In fact, Yesu angepeta mtu yeyote anataka kufanya kazi yake, anamsupport, anamtia nguvu, anamuencourage, anamuita ili afanye kazi hiyo. Lakini shetani anataka kutumia watu kusimamisha kazi ya nani? Ya Mungu. Hakuna mtu wa Mungu, hata Petro, Paulo, nani, hakuna yeyote baada ya kuongoka ameitafuta kwenda kusimamisha kazi ya Mungu, hayuko. Hakuna yeyote ameenda polisi. Lakini wale ambao si wa Mungu ama wale ambao hawajakubali Mungu na hawajakubali Yesu awe ndani ya mioyo yao, ndio wanaenda polisi, ndio walikuwa wanaenda polisi, wanaenda kushtaki mitume, mitume wanashikwa na gerezani. Si ni kweli?
Kweli.
Hiyo iko hivyo katika Biblia. Kwa hivyo hiyo ina maana ya kwamba tunaishi nyakati za hatari duniani, kama hata wale ambao wanaitishwa na jina la Yesu wako tayari hata kwenda polisi, waenda wakashtaki. Hata wale ambao wanadai ya kwamba wanafanya kazi ya Yesu wako tayari kwenda polisi wakasimamisha mkutano ya Mungu na kusimamisha kazi ya Mungu na kusimamisha mahubiri. Unajua hata Yohana Mbatizaji, mtumishi, hakuna mtu ambaye wa Mungu alienda kumsimamisha.
Naam.
Lakini mfalme Herode aliposikia vile anamkemea dhambi yake, unajua alifanya nini? Alienda kushika yake gerezani akakatwa kichwa. Hatimaye akakatwa kichwa. Sasa mtumishi, ukiangalia tunaishi nyakati za hatari. Malizia andiko msomaji.
Inasema
Yaani upendo wa watu wengi hata wa Kristo utapoa, hata watu wa Mungu upendo wao utapoa. Soma andiko.
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa kujipenda wenyewe. Soma andiko.
wenye kupenda fedha,
Point ya pili, watakuwa ni watu walio na tamaa ya fedha. Kwanza wanajipenda wenyewe, ndio wabinafsi, wanajipenda wenyewe. Kwa hivyo mambo wanafanya kwa sababu binafsi na kujipenda wenyewe. Tena watakuwa watu wenye kupenda fedha. Soma andiko.
wenye kujisifu.
Wenye kujisifu, wako na kiburi, kujisifu. Unajua watu wa Mungu hawafai kujisifia. Maana ukisoma kitabu cha Yeremia, usisome huko, ukisoma 9 na mstari wa 23 inasema mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu yake, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, na aliye na utajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Lakini yule ambaye anataka kujisifu ajisifu kwa sababu anamjua Mungu wa kweli, ya kwamba yeye ndiye anatoa hukumu. Soma andiko msomaji.
Inasema wenye kutukana,
Wenye kutukana, watu waliojawa na matusi, watu wa Mungu watukanani? Soma andiko.
wasiotii wazazi wao,
Watu wasiotii wazazi wao. Nyinyi hamjaona watoto wakaidi hata ambao hata hawataki kusikia wazazi. Soma andiko.
wasio na shukrani.
Watu wasio na shukrani. Na unajua, by the way, ni vizuri niweke hii point clear ya kwamba Mungu angependa na ili kwamba watoto waheshimu wazazi wao. Hiyo ni amri ya 5 ya Mungu, kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake wa 12. Lakini ukisoma Efeso 6:1 maandiko yanasema watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Kwa hivyo tuna watoto wanafaa kutii wazazi wao katika Bwana. Kwa hivyo mzazi akiamua, akiambia mtoto wake tuabudu hii spika hii, na Bwana amekataa watu kuabudu spika, huyo mtoto anafaa kukataa. Lakini mtoto anafaa kuheshimu mzazi. Lakini kiingia na masuala ya Mungu, mtoto anafaa kuchagua kutii Mungu kuliko kutii hata mzazi. Soma andiko.
Inasema wasiowapenda wakwao.
Inasema wasiowapenda kwa kwao. Wewe utaona mtu ambaye anafitini mpaka ndugu yake. Utaona hata mtu ambaye anaamua kunyang'anya hata ndugu yake shamba. Utaona ni kwa nini? Maana upendo wa wengi umepoa. Ndio maana hata wengine hawapendi hata wakwao. Hawapendi. Unapata mtu hapendi kuona ndugu yake, hapendi kuona ndugu dada yake, hapendi kuona watu wa kwao nyumbani, hawataki. Soma andiko.
Inasema wasiotaka kufanya suluhu.
Nini? Na watu ambao hataki kufanya suluhu, akikosewa hayuko tayari wasuluhishe. Soma andiko.
Inasema wasingiziaji.
Ni watu ambao ni wasingiziaji, anaenda na huko anasingizia, anaenda na huko anasingizia, tena uongo. Watu waliojaa na uongo wanasingizia tena uongo. Mungu anasema ya kwamba nyakati za mwisho ni dalili ya kwamba watu wengi ambao wanajiita Wakristo na wengi ambao wanajiita watu wa Mungu, upendo wao utapoa na watakuwa wasingiziaji. Soma andiko.
Inasema wasiojizuia,
Watu wasiojizuia, hawezi kujizuia.
wakali,
Watu wakali, wakali. Soma andiko.
wasiopenda mema,
Sasa badala ya kuwa wapole kama Yesu, maana Yesu anataka tuwe wapole, wanyenyekevu wa moyo, wanakuwa wakali.
Soma maandiko.
Wasaliti
Watu ambao ni wasaliti wanaenda kusaliti wengine kama vile Yesu alisalitiwa na nani?
na Yuda, wakaidi, inasema wenye kujivuna,
Na Yuda. Soma andiko. Wakaidi. Watu walio na kujivuna na kujiinua. Soma andiko.
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
Watu ambao wanapenda anasa kuliko hata kumpenda Mungu.
wenye mfano wa utauwa,
Watu walio na mfano wa utauwa, wako na mfano wa Kristo, wanajidai kwamba ni Wakristo. Soma.
lakini wakikana nguvu zake.
Lakini wamekana nguvu za Mungu zenye kubadilisha maisha ya Mkristo, nguvu ambazo zinabadilisha mwanadamu na kumfanya ili aongoke, hawe mtu ambaye ni mtu ambaye ni mnyenyekevu na mpole na mtu ambaye ako na tabia za Kikristo. Watu wanajidai ya kwamba wanamwamini Yesu, wanajidai ya kwamba ni Wakristo, lakini wamekana nguvu inayobadilisha maisha ya wanadamu ili wao Wakristo wa kweli. Yaani wako na mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu za Mungu. Unajua maandiko yanasema kitabu kile cha Yohana, usiende huko. Yohana Injili ukisoma 1 mstari wake wa 12, maandiko yanasema wote waliompokea Yesu aliwapa nguvu ama uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wale ambao bado hawajakuwa na tabia za Kikristo ambazo zimeimarika, watu ambao wanajifanya ni Wakristo lakini hawajakubali kuwa na tabia ya Kristo, ina maana ya kwamba hawajakubali kumpokea Yesu ndani ya mioyo yao ili wapatie nguvu na uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Soma andiko msomaji.
Inasema hao nao ujiepushe nao.
Twende. Bwana anasema watu kama hao tujiepushe na wao. Tunahitajika tujiepushe na watu wa aina hiyo na tusimamie ukweli kipindi cha mtu duniani. Na hivyo kabla sijamaliza mtumishi, Bwana angependa tuelewe kwamba kuna ujumbe wakati wa mwisho duniani, ujumbe ambao unafunga historia ya dunia na mambo ambayo yanafanyika duniani yanatuonyesha kwamba tunaishi nyakati za mwisho, na hivyo tunafaa kupeana ujumbe huo kwa haraka iwezekanavyo. Hata wakati wa corona tunapeana ujumbe huo. Mtumishi, unajua hata wakati corona ilikuwa inaanza, wakati kulikuwa kumechacha kabisa na Nairobi kulikuwa kumefungwa, si tulihubiri?
Tulihubiri.
Tulihubiri tu na hakuna mtu alitusimamisha. By the way, Mungu alishikilia mkutano.
Amen.
Lakini ya ajabu ni kwamba watu ambao wanataka kusimamisha mkutano ni watu wa Mungu. Wale ambao wamepewa ujumbe wa Mungu ndio bado wanataka kusimamisha ujumbe huo, wakiona wengine wanahubiri. Yesu mwenyewe alisema enendeni, na hakusema, na hakuna mahali popote katika Biblia wala katika vitabu vya kiroho hakuna mahali Mungu alisema ya kwamba mkiona mtu akihubiri mwende mumsimamishe. Hayuko, hakuna. Na tena hakuna utaratibu wowote ambao wale ambao walikuwa katika Biblia waliambiwa enda wahubiri, waliambiwa wafuate.
Kama wana sarakasi hawaachishwi. Najua mtu akikuja na sarakasi ajaribu kuonyesha vile mayai inaweza ingia kwa chupa, sijawahi ona akisimamishwa.
Ndio. Haiwezi simamishwa, lakini mkutano ya Mungu maana inachoma mioyo ya watu na watu hataki ukweli, ndio maana inaenda kusimamishwa. Lakini watu wa Mungu, naomba ya kwamba tuelewe kwamba Mungu ametupatia kupeana ujumbe mwisho duniani, maana historia ya dunia inaenda kufungwa, na tusipofanya kazi wakati kuna amani, Mungu amesema tutaifanya na machozi. Hii kama tunataka kuokolewa, hii kazi tunaenda kuifanya na machozi. Mtumishi,
Mwalimu, acha tusome hii Esther 4:14.
barikiwa.
Kitabu cha Esther.
Hapo kuna point ya kimataifa.
Hapo kuna point hapo.
Barikiwa.
Wacha nifike pale.
Sasa hii kazi ambayo Bwana ametupatia ni ya kupeana ujumbe mwisho duniani. Tusipopeana ujumbe mwisho duniani, hii kazi tunaenda kuifanya na machozi kama tunataka kuokolewa. Na kama hatutaki kuokolewa, nataka nikwambia kwamba wengi ambao wale ambao hatakubali kuifanya kwa machozi, hata wakilia, watarudi nyuma na kuiacha. Najua muda si mrefu mtumishi, Mungu ataweka wazi ni kina nani ambao ni wahubiri wa kweli.
Naam.
Kama sasa hivi tunaogopa kuhubiri hata na wakati wa corona, wewe unafikiri Mungu kile amekataa ni watu kukusanyika, yani kile serikali imekataa ni watu kukusanyika, mikusanyiko, watu wengi mahali pamoja. Lakini mkitapakaa na huko na msikize injili, si utasikia?
Kweli.
Sasa angalia, naomba niseme ya kwamba kama tunakataa kuhubiri ujumbe huu wakati huu, na wakati alama mnyama itasimamishwa, na wakati huu tutahitajika tupeane kilio kikuu, tutafanyaje?
Mtihani.
Hebu soma andiko msomaji.
Kitabu cha Esther 4:14 inasema, kwa maana, kwa maana, kwa maana.
Inasema ndio.
Unajua hata wewe mwalimu uko hapa na Nairobi kumefungwa,
Hata mimi niko hapa. Na Nairobi kumefungwa na siongopi hiyo.
na kwa imani utarudi tu kwenu baada ya wiki mbili.
Nitarudi Nairobi. Na nimeacha familia na si hata umeacha yako.
Inasema hivi: kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu,
Inasema wewe ukinyamaza kabisa wakati huu,
ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine,
wokovu utatoka kwa njia nyingine, ila wewe pamoja.
ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Asante. Unaona, kwa hiyo kuna hatari kubwa ya kunyamaza wakati kama huu. Hatuwezi kunyamaza, lazima tupige tarubeta. Bwana anasema 58:1, hatuwezi kunyamaza. Bwana anasema kipindi cha mwisho duniani, ujumbe wa mwisho duniani upeanwe, maana historia dunia inaenda kufungwa. Na Yesu akasema habari njema ya ufalme inafaa ihubiriwe dunia mzima, ipate kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho ukuje. Wewe ukinyamaza wakati kama huu, wokovu utakuja kupitia kwa mwingine. Kuna wengine ambao Mungu atainua wahubiri. Sisi tukikataa kuhubiri, hata mimi niamue nirudi nyuma niseme sitahubiri, Mungu atainua wengine watahubiri, na wokovu utakuja kupitia kwao, na mimi naweza kuangamia. Hata wewe ujihadhari, unaweza kuangamia kama utakubali kupeana ujumbe wa mwisho duniani. Nipe andiko ya mtumishi.
Inasema piga kelele usiache,
Mungu anasema tupige kelele na tusiache. Hata wakati wa corona hatufai kuacha.
paza sauti yako kama tarumbeta, paza sauti yako kama tarumbeta,
Soma andiko. Na ndio maana tunapaza sauti hapa kama tarubeta.
wahubiri watu wangu kosa lao
Watu wa Mungu waonyeshwe makosa yao ni gani. Kumbe hata watu wa Mungu, kanisa la Mungu wanafaa kuonyesha makosa yao.
yao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Soma andiko. Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Watu wa Mungu wanahitaji kuonyeshwa makosa yao na dhambi zao. Wakristo waonyeshwe dhambi zao na makosa yao. Kwa hiyo wapendwa, historia dunia inaenda kufungwa, na Bwana akasema, ili nimalize mtumishi, nipe Mathayo 24, nipe mstari wake na 14 na 15 ili tuweze kusoma mafungu mawili matatu tumalize pale. Baba barikiwa, twende.
24:14 inasema tena habari njema ya ufalme
Inasema Yesu akasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu mzima, na si lazima watu waamini.
itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Kwa hiyo sisi tunapohubiri tunahubiri ipate kuwa ni ushuhuda, na ndio maana Mungu mimi naambia watu hivi mtumishi, ya kwamba situamke kama watu wa Mungu, tupeane injili kama ushuhuda.
Naam, ushuhuda
Lakini sisi, unajua watu wengi wanatafuta washiriki, lakini sisi hatutafuti washiriki, tunahubiria watu wiwe ushuhuda kwao. Wakikataa kuamini shauri yao, lakini hata mimi ningependa watu waamini, na Mungu pia anataka watu waamini, maana kusudi lake ni kwamba watu waokole.
waokolewe.
Malizia andiko
Inasema hapo ndipo ule mwisho
ile, hapo ndipo ule mwisho.
utakapokuja.
Sasa soma mstari wake wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli
Lile Yesu akasema lile ambalo limenenwa na Danieli
limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
asomaye na kumbe ujumbe wa mwisho duniani unafaa kueleweka kutoka kitabu cha Danieli, na kitabu cha Danieli ambacho kinaonekana kana kwamba kieleweki, Bwana akasema kimefunuliwa katika kitabu cha Ufunuo mtumishi. Na ndio maana ujumbe huo ambao unafaa kwenda dunia mzima, Ufunuo 14 mstari wake wa 6 inatuambia ndio ujumbe huu tayari.
Inasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Nikaona malaika mwingine anaruka katikati ya mbingu, na ako na injili ya milele
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya kila ya nchi na kila taifa
juu ya nchi, kila taifa. Kenya miongoni mwa mataifa hayo.
na kabila na lugha na jamaa
Na tulia. Unajua Mungu anasema kama kuna ujumbe ambao unafaa kwenda dunia mzima, inaitwa injili ya milele, inafaa kuendea kila taifa. Kenya ni miongoni mwa mataifa hayo. Kila kabila, wewe unajua kabila yako, kila lugha, unaweza kuwa ninyi ni wa kabila moja lakini lugha tofauti. Kwa mfano mtumishi, huku Meru kuna Wameru ambao ni Waigembe, kuna Wameru wa Imenti, kuna Wameru wa Tharaka, kuna Wameru ambao ni Wachuka, wote ni Wameru lakini lugha tofauti.
tofauti.
Mungu amesema ujumbe uendee kila taifa, kabila na lugha. Na Mungu anataka ujumbe ufikie kila mtu. Lakini watu wengi hawajajua kwamba Mungu ametukabidhi ujumbe wa mwisho duniani na tunahitaji kuelewa. Tafuta kitu ufunike hapo, tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Tunajua shetani hapendezwi na ujumbe kama huu, lakini tunaomba kwa imani ya kwamba kwa mapenzi yako ya kwamba utulize mvua kidogo tu, tumalize na tutoe mitambo, alafu hatimaye unaweza kunyesha mvua. Ninakusihi tu kwa hekima kubwa na kwa neema zako, mapenzi yako yatendeke, wala si yangu wala si ya mtu yeyote, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Kwa hiyo Bwana angependa na ili kwamba ujumbe huu uweze kuendea kila mtu dunia mzima, watu wafike na ujumbe wa mwisho duniani na wapate kuokolewa kupitia kwa ujumbe huu. Na wapendwa, ujumbe huu ni wa pekee tu kabisa, na hivyo tunawasihi na ili kwamba tuje kwa muda ambao tutakuwa hapa, na ili kwamba tuweze kusikiza ujumbe wa Bwana.
Na hivyo ningependa tuombe na ili tumalizie.